Kubwa. Jehova ametuambia tunapojipa imani ndani ya ibada, tunapojipa imani ndani ya hekalu, mapepo yataondoka. Na ndio Biblia ikaniambia kwa kitabu cha Mariko 9 mstari wa 25 ya kwamba wanadamu siku hizi tumepewa uwezo na mamlaka wa kuamrisha mapepo, wa kuamrisha mizimu na uwanga wote wa Kimombasa na watu wa kishetani. Tunauambia ng'oka na uende, toka na uende. Mapepo inasarenda na inatii because tumepewa power, because tumepewa anointing, because tumepewa nguvu ya kuambia Jesus, shuka na utawale. Mama, uko na uwezo wa kuamrisha mapepo ikuachilie. Baba, uko na uwezo wa kuamrisha shida na dhiki na taabu zote ambazo zilivamia wake dunia, unaweza ukaziamrisha na zikaenda. Matatizo na kesi zote ambazo unapitia in your life, zote unapitia kwa maisha yako, tumepewa uwezo na mamlaka kuamrisha zote zinaenda. Mapepo walioturushia, magonjwa waliokuwekelea, tabu na kelele uliowekelewa, na uzimu na uwanga ambao ulikuwa kwa mji wake dunia, tumepewa uwezo wa kushika microphone na tunatamka wherever we are, na anointing inakukamata na anointing inakufata hapo ulipo. Jehova ameniambia ya kwamba anaweza kakuokoa hata kama unakaa Gikomba, hata kama unakaa Kongowea, hata kama unakaa Mariakani, hata kama unakaa Bungoma, hata kama unakaa Kilifi, hata kama unakaa Chonyi, hata kama unakaa Kwale, hata kama unakaa Kisumu, hata kama unakaa Uganda. Yani maandiko imeniambia tumepewa uwezo na mamlaka kuambia mizimu na ukorofi wote wa kishetani ya kwamba ng'okeni na mwende, because tumepewa mamlaka ya kuambia pepo, mwache mwanadamu na uondoke. My brother and my sister, and nowadays watu wanasomesha, and nowadays watu wanafanya kazi na vibarua, lakini wengine wanaowekelea mapepo ya kutokuendelea kifinancial, ya kutokuendelea kibiashara, ya kutokuendelea kimasomo. Lakini Junior nikiwa hapa nimepewa anointing ya kuambia taifa la Kenya ya kwamba this time round mapepo inaweza ikakuachilia, ya kwamba this time round magonjwa inaweza ikakuachilia, ya kwamba this time round shida zinaweza zikakuachilia. Wakati tunavaa kabuti, kabuti ambalo ni la anointing, pia mwaka wa 2024 hakuna magonjwa na mateso ambayo utaruka nayo mwaka. Mwaka wa 2024 hakuna kilio na taabu ambazo utavuka nazo mwaka. Wakati tunamaliza 2023, na achilia anointing kwa anga yako, na achilia kibali kwa anga yako, na achilia nguvu kwa anga yako, na achilia neema kwa anga yako. Nikisema 2024, mapepo na majini, magonjwa ya presha, magonjwa ya kansa, magonjwa ya sukari, hatutavuka nayo mwaka. Yesu ametuambia hata kama ni mapepo, hata kama ni mizimu, tumepewa anointing, tumepewa kibali cha kuambia wawanga pamoja na wachawi ya kwamba enough is enough, imetosha, imetosha. Tumewapatia muda, muda wa mwezi wa kwanza mkashindwa, muda wa mwezi wa pili mkashindwa, mwezi wa tatu mlishindwa, wa nne na watano mkashindwa. Sasa tumeenda mbele, tumefika mwezi wa Desemba, bado mimi Junior ninawaambia wawanga ya kwamba bado mmeshindwa, na ninatangaza nikitabiri ndani ya taifa langu la Kenya, hakuna Mkenya ambaye atavuka na magonjwa, hakuna Mkenya ambaye atavuka na mapepo, hakuna Mkenya ambaye atavuka na laana, laana ambazo ni za mababu, laana ambazo ni za wanyanya, laana ambazo.
Za wajomba, wacha nikutabirie nikiwa nimevalishwa miwani ya kiunabii kusema ya kwamba manyoka za familia yenu, machura za familia yenu, nyungu ya familia yenu, majivu majivu ya kwenu, uwanga na ushetani, Yesu wangu ameniambia this time round, ndani ya Kenya hatang'oa mizimu, hatang'oa mapepo, hatang'oa magonjwa, hatang'oa ugomvi. Na jambo moja ninajua, natangaza Kenya mwezi wa kwanza, tarehe ya kwanza, kuna watu watainuliwa, kuna watu watakombolewa, kuna watu wataenda mbali, kuna watu watapenya. Nami kama Junior sitachoka kukwambia ya kwamba enough is enough. Wamekutesa kwa muda, wamekuhangaisha kwa muda, wamekufinyilia kwa muda, wamekuhangaisha kweli. Hata magonjwa unayo, mapepo unayo, mizimu unayo, lakini nimetumwa nitangaze ya kwamba itakuachilia, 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 itakuachilia in the mighty, mighty, mighty name of Jesus. Natangaza nikirotete, nikizunguka mara tatu, nikisema shida na taabu zikuachilie, shida na taabu zikuachilie, shida na taabu zikuachilie, shida na taabu zikuachilie, shida na taabu zikuachilie. 2024 shida zikuachilie. Sopa la baganda la babushka la poza la tatizo palatia la tatizo papapaboza. Yesu ameniambia mbingu itafunguka, mbingu itafunguka, mbingu itafunguka. Wakedonia walipona, Waisraeli wakapona, Wayunani wakapona, Warumi.